Kumbe siku hizi anakaa huku pia. Mtoto ana nyama kweli huyu rafiki yangu.
Mtoto wangu.
Ah, sikia, sikia, sikia. Sikia sawa. Twende kule kwenye mjumba mara moja.
Sitaki.
Ah, nisikilize basi. Twende mara moja.
Sitaki.
Wewe hutaki vitu vitamu?
Sitaki.
Angalia.
Toka, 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 sitaki.
Ah, sawa, angalia. Ngoja nikuonyeshe kitu. Umeona hii? Hii.
Kwa hiyo.
Umeona hii? Tititi. Au unataka hii? Ala. Kumbe chizi soda unajua? Wewe nikupe soda basi. Njoo kunywesha. Niweke hapo? Au nikunyweshe?
Hapa.
Tamu eh? Eh, tamu eh? Eh, tena. Eh, sasa sikiliza, sawa? Umeona hii? Ziko hizi tatu kule kwenye mjumba, twende ukanywe. Sawa eh? Nakupa zote, afu nakupa chipsi.
Ah?
Angalia, angalia, angalia. Alafu kuna pipi, kuna chipsi. Ah, chipsi.
Abi.
Eh, chipsi, chipsi, chipusi, tomato, pilipili, kachumbari, chipusi. Sawa? Eh, tamu, apipi achipusi. Tunaenda kula pipi achipusi. Sawa? Eh, pipi achipusi.
Ah, jirani.
Jirani kwema?
Kwema jirani.
Ah, samahani mara moja jirani, na mazungumzo na wewe.
Niambie jirani.
Jirani, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Nataka tumpigie simu mwenye nyumba ili huyu mpangaji mwenzetu huyu Sopa huyu ahame hapa.
Sasa kwa nini ahame? Kwanza mkaka wa watu hana hata roho mbaya. Mara ngapi mundani umeme unakatika, ananunua. Mara ngapi bili za maji zinatishia mundani, ananunua tena peke yake. Haya, we mara mwisho lini ulinunua maji mundani? Yaani ukajitolea tu, mimi leo toshi nanunua umeme, mimi leo toshi nanunua maji. Lini? Eh? Au una sababu zako binafsi zinazokufanya yeye labda unataka ahame mundani? Labda uniambie.
Yaani jirani, leo nafanya kama uelewi kinachoendelea huko ndani. Kwanza huyu mpangaji mwenzetu huyu Sopa, kwanza anajisikia, alafu pili analinga. Alafu yeye ndo anajiona kwa utao huko ndani. Alafu kibaya zaidi, yeye ndo anajiona anakula vizuri huko ndani. Sisi wote tunakula mavi.
Wewe sababu zako hazina mashiko na wala hazina maana kabisa. Sikiliza nikwambie kitu jirani. Kama na wewe unataka usujudiwe kama anavyosujudiwa yeye, tafuta hela baba. Pesa ndo kila kitu. Acha majungu na roho mbaya.
Yaani huyu, yani kama mke wangu. Au ndo wale wale. Akipewa 200, akipewa 300 wanasifia.
My money on my mind.
Ataama. Ubaya ubaya tu.
Safi. Umefurahi? Poa. Eh, umefurahi? Eh, tamu eh? Eh, umesikia? Nitakuwa nakuja kuja sana hapa, sawa? Sawa. Hapa hapa, wewe unakaa hapa hapa, sawa? Jioni nakuletea chips hapa. Eh, chips sawa. Nisubiria hapa, sawa eh? Haya, sawa, subiri. Ni nini tena? Eh?
Papa.
Hapa hapa. Ah, sasa sikiliza hapa hapa. Angalia. Lala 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 hapa lala lala hapa lala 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 lala. Lala nikuoneshe kitu kizuri hapa hapa. Eh, hapa hapa lala lala. Eh, hapa hapa lala lala. Eh eh. Sasa angalia. Sasa hivi hapa hapa. Hapa hapa. Chipsi. Chips, umesikia? Fumba macho. Fanya hivi. Eh, fumba macho, fumba macho. Fumba macho. Ah ah, macho haya fumba hivi.
Safi sana jirani. Hongera. Naona ulikuwa unatoa burudani hapa. Uko vizuri. Naona unajua kutwanga na kupepeta jirani. Umejaliwa, hongera sana.
Wewe jirani, unazungumzia nini? Sikiliza, sawa, acha ujinga wako. Mimi nilikuwa napita hapa, uchizi nimemwona hapa analialia njaa inamuuma. Nimechukua soda nimempa, nikampa na shilingi 500. Wewe umeona nini?
Eti soda. Nimeona kila kitu. Si unanielewa? Nilikuwa nasikia mikito mwenyewe. Unajiachia mzee baba. Nimeona kila kitu. Kitu kiko hapa. Kuanzia sasa hivi nitaya control maisha yako. Yaani nitakupangia nani uwe naye, nani usiwe naye. Kila kitu utafanya ninachokitaka mimi, sio ninachokitaka wewe. Si unanielewa?
Samahani jirani. Ina maana unataka kuniambia kwamba umerekodi?
Nimerekodi ndio. Kila kitu kiko hapa. Sasa hivi usipotaka kufanya ninachokitaka mimi na kuzalilisha. Kwanza hebu nipe 10,000 hapa.
Ah?
Nipe 10,000 hapa. Nikale zangu chips.
My money on my mind.
Hapo sawa.
Sikia jirani. Kama ukiwa na shida wakati mwingine yoyote ile, hata umeme umeisha, maji yameisha, chochote kaniambie na nitakuwa nakupa tu hela, sawa?
Haipo kama unavyofikiria. Nimeshakwambia nitafanya kila kitu. Usisahau kila kitu kiko hapa.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini haya ni maisha yangu mimi. Hupasi kunipangia ni mtu gani wa kuwa naye.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanangu na mimi nimezaliwa kabla yako na nimeanza kuwajua wanaume kabla yako na nimetembea na wanaume wengi sana kuliko wewe. Hivyo basi huwezi kuniambia kitu chochote katika haya maisha na wala huwezi kunieleza kitu chochote nikakuelewa katika haya mahusiano.
Mama, ni kweli kabisa umenizidi kila kitu katika hii dunia. Lakini haitoshi kunifundisha mimi ni mahusiano gani natakiwa nipitie au ni nani wa kuwa naye. Ikiwa wewe uliishia tu kwa mpiga ngoma ambaye alikupa mimba akakukimbia, una nini cha kunifundisha mama? Na ikiwa wewe ni muanga wa hayo mahusiano.
Hadija, naomba utoke hapa. Sopa, unaweza kumwacha mwanangu akaendelea na maisha yake? Maana kila nikiangalia sioni future yoyote kwenye maisha yako. Naona ni maumivu tu yamemtawala mwanangu.
Mama, kwa upande wangu hakuna baya lolote ambalo nimemfanyia mwanao. Ila mimi kosa langu labda ni moja tu. Ni kwa mti wenye matunda ndio maana napigwa mawe, na napigwa mawe kila kukicha. Kuhusu mwanao, kiukweli kabisa mama, nampenda kuliko kitu chochote katika hii dunia. Nampenda, namjali, lakini pia namheshimu sana.
Unamheshimu? Ungekuwa unamheshimu ungemchiti? Eh? Kwa taarifa yako, nilikuja nyumbani kwako nikakutana na demu wako. Na kama hajakwambia, mimi ndo nakwambia. Kila kitu nishakijua na nimeelewa.
Samahani mama, demu? Mama, mimi na demu? Sina demu yoyote wala sina mahusiano na mtu yoyote zaidi ya mwanao Hadija. Sina mama. Sina. Labda umewakutao ni wapangaji wenzangu, lakini mahusiano mimi sina.
Sikiliza Sopa, nikwambie. Mimi ni mtu mzima na ninajielewa. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria.
Demu? Demu gani sasa?
Toshi kakaangu, wewe sasa ni kama kakaangu, ni kama ndugu yangu wa damu. Ulishakuwa mshauri wangu, umenishauri vitu vingi, unajua siri zangu nyingi. Kwa hiyo basi, nimekuita kwa jambo moja tu kuhusiana na mwanangu Hadija. Naomba unishauri kuhusu Hadija. Hadija amekuwa ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu wa kunielewa. Hataki kabisa kunisikiliza kuhusiana na huyu mtu Sopa. Na Sopa sio mtu sahihi kwake. Nimeshaongea mpaka nimechoka. Toshi, naomba unisaidie.
Nisikilize mama Hadija, sawa? Mwanao mimi najua pale hayuko sehemu salama. Hayupo kabisa. Hivi ninavyokuambia Sopa huyu, Sopa huyu, Sopa huyu. Jana pale kaingiza wanawake 6.
Eh? 6.
Nashuhudia kwa macho yangu. Anaingiza, anatoa. Anatoa, anaingiza. Mimi nikasema mtoto wako utampa maradhi.
Mungu wangu.
Kimoyomoyo lakini. Cha kushangaza, juzi mimi Sopa nilimwita. Nikamuulizaje, una mpango wa kumuoa mtoto wa watu au unamchezea? Jibu alionipa. Akanambia Toshi, huyu shida kabila lao. Yaani anamaanisha kabila yenu nyinyi. Lile kabila hivi Ngenga. Wala Ndambao wale wanaongea sana. Kwa hiyo hawezi kumuoa mwanao. Atamchezea chezea tu, lakini ana mpango wa kumuoa. Kanithibitishia Sopa mkweo kwa macho yake mawili ananiambia hivi. Tuko ukumbini.
Mungu wangu, sasa nitafanyaje Toshi? Eh? Na mtoto mwenyewe ndo kama hivi anielewi na wala hataki kunisikiliza mimi. Toshi, naomba unisaidie, nisaidie mimi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unaamini ushirikina?
Ushirikina?
Na kuuliza kwa mara ya pili. Nijibu, unaamini ushirikina nikusaidie?
Sawa Toshi, kwa ajili ya mwanangu mi niko tayari kufanya chochote.
Sasa nisikilize basi. Kuna mganga mmoja yupo Baga. Yaani namaanisha Bagamoyo. Huyu mtu ni hatari. Huyu ndoa nyingi. Alio kazi yake kuuza maskadi. Wengine viongozi serikalini wote ndo baadhi ya ndoa kazimaliza. Huyu akosei. Una 100,000 nikupeleke?
Sawa Toshi, 100,000 itapatikana.
Tunapiga kombola moja.
Safi.
Hadija akimwona Sopa kama kaona jini mahaba, mwenye anakimbia.
Huyu kijana hapana.
Sasa tafuta 100,000, simu zitaita. Hii shughuli ndogo tu. Na hivi ninavyokuambia hivi, nishaongea na baba mwenye nyumba. Sopa pale lazima ame. Yaani lazima ame. Tuache yote. Una mfuko kidogo nifunge nikale nyumbani.
Ah, sawa, usijali nitakufungia.
Na kazi navyo nifungie.
Usijali Toshi, nakufungia.
Jirani. Jirani.
Ah. Naam jirani, habari za asubuhi.
Salama jirani. Naona ndio unatoka hapo.
Ya, kumekucha tena, si unajua tena. Niambie.
Sema nini jirani? Mwanzo leo nimeamka vibaya. Kwa hiyo naomba uniazime shilingi 1000 tu. Kesho asubuhi nitakurudishia jirani yangu.
Ah, haina shida. Haina shida. Mimi sikuazimii nakupa.
My money on my mind.
Jirani, asante sana jirani yangu. Hata hivyo jirani, naomba leo ukiondoka, naomba niachie funguo. Nataka nikufanyie usafi humu ndani kwako leo. Nitakutandikia kitanda, nitakuoshea vyombo vichafu kama vipo humu ndani, nitakupigia deki jirani yangu.
Ah, wow. Asante sana jirani yangu. Kweli wewe ni familia. Yaani kama umenisurprise vile, chumba changu kilikuwa ni kichafu, mashuka machafu, madirisha machafu. Tena naomba ukifanya usafi na madirisha yafute vizuri maanake yana vumbi. Nakuomba sana lakini.
Wala usijali jirani yangu. Wewe tu unajizungusha.
Ah. Okay, haina shida basi. Mlango uko wazi, tutaendelea tu, sawa?
Sawa jirani.
Aya jirani.
Ah, asante sana.
Aya jirani.
Sasa hizi jirani.
Samahani.
Niambia jirani.
Hongera, naona umependeza jirani.
Ah. Asante. Shukrani.
Sawa, naona umeshajiandaa, unaenda tena kwa ule chizi wako yule. Maana siku ile likiwasha jirani. Basi sikiliza, kabla hujaenda kwa ule chizi wako, twende kwanza kwangu ukamalizane na mimi, afu ndo uondoke kwake. Hey, unaondoka eh? Na kama hautaki, nitasambaza habari zako zote hapa mtaani. Kumbuka picha zako ninazo. Ukikataa tu kufanya ninachokitaka, nitasambaza picha zako mtaa mzima. Si unanielewa? Nikishasambaza hizo picha zako ndo wataelewa watu jinsi ulivyo, maana muonekano wako na vitu unavyovifanya ni vitu viwili tofauti.
Jirani, sio kwamba sitaki, ila muda huu mimi nawahi kazini. Sawa, naomba nikuahidi kitu kimoja kizuri. Acha nikafanye kwanza kazi za watu, alafu nikirudi tutakaa tutazungumza zaidi. Unajua jirani, wewe mimi nakuheshimu sana, sio nielewa, nakuheshimu sana kuliko unavyofikiria.
Ah, ah. Basi sikiliza, we nenda huko kazini, lakini wakati wa kurudi njoo na chipsi, weka kachumbali, pilipili kidogo, tomato nyingi, usisahau na soda. Hiyo ndo adhabu yako kwa leo.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo ni hivyo tunavyovitaka. Ina maana nikikupa hivyo tutakuwa tumemalizana, si ndio? Lakini nadhani baada ya hapo utaacha kunifuatilia.
Nitafikiria. Na nakupenda.
Hello.
Hello baby. Baby, mi nakupenda. Nakupenda sana baby. Ila shida, tabia yako mbaya. Isitoshe, siku hizi hutaki kabisa kuja nyumbani. Eti Sopa.
Hadija, mwanga wa penzi yetu unafifia, harufu nzuri ya mahaba inapotea, giza limeanza kutanda katika mapenzi yetu, na mbwa ameanza kutufuata. Nikitazama kesho yangu mimi na wewe, naona giza tu.
Baby, una maana gani kwani? Au unataka kuniacha?
Sio mimi, ni mama yako. Nilikuja hapo kwenu, mama yako aliniongelesha kwa ghadhabu sana, na anaonekana na hasira kali sana dhidi yangu, lakini akinitaka tuachane mimi na wewe. Akaona haitoshi, akanifukuza. Mbaya zaidi, akanambia ananiomba, ananitaka niachane na wewe, nikuache huru ufanye mambo yako, na akaniambia nisikanyage tena hapo nyumbani kwenu.
Ina maana ulikuja na mama hajaniambia?